Tutatumia ziwa hili, tutatumia ziwa ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza, maji safi na salama. Maji safi na salama. Haiwezekani leo ziwa hili hapa halafu eti hatuna maji safi na salama. Na wanawaambia hawawezi. Maji yanayotumika leo mji wa Kahama kwa sababu kuna mgodi yametoka ziwa Victoria. Maji yanayotumika Tabora yametoka ziwa Victoria. Lakini eti Mwanza mna shida ya maji safi na salama. Niko tayari kuingia ugomvi na mtu yoyote. Maji haya Mungu, hamna mtu yoyote aliyetupa haya maji, ni Mwenyezi Mungu, na alipotupa alijua hajatupa bahari, akatupa ziwa litusaidie, na ziwa hilo lazima lisaidie maisha yetu. Tutakuwa na maji safi na salama mkoa wa Mwanza, ninawaambia tutakuwa na maji safi na salama. Leo mtoto anazaliwa Mwanza, kumjua samaki hamjui. Nendeni Kerebe muone mameli yanayotoka Uganda, yanayotoka nchi mbalimbali, Kenya huko, yanayochukua samaki hapa. Utajiri wanavyotajirika watu wa nje. Leo ukiwauliza Watanzania wenye vifaa vya kisasa vya uvuvi hawana. Ni kiboti, unakwenda unachukua samaki wako wanne watano, unarudi mwaloni, unauza, unapata 8,000, angalau kesho unanunulia watoto sukari, wanakunywa uji na sukari, wanaenda shuleni. Hakuna uvuvi hapa wa kujenga gorofa hapa, wala wa kununua gari la maana haupo. Tutarudisha heshima ya uvuvi. La nne na la mwisho, ajira kwa vijana wenzangu. Ajira kwa vijana wenzangu. Vijana wenzangu, ninawaambia, siendi kucheza na ajira zenu. Nchi hii ajira inawezekana kuzalishwa, ni akili tu. Leo wameua viwanda vya minofu ya samaki, unategemea vijana wa Mwanza wanapata wapi ajira? Wameua viwanda vya pamba, vya nguo, unategemea utapata wapi ajira? Tumejaza vijinari vidogo vidogo ambavyo badala ya pamba kuingia ina thamani, pamba ikitoka kwenye vijinari vyetu, pamba imeshuka thamani, bei inashuka. Utapata wapi ajira za vijana? Nawahakikishia ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu, siendi Ikulu kucheza na ajira zenu, nitatengeneza ajira.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Kalisti Mgeta, ni mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Wilaya ya Ilemela imekosa uwakilishi kwa takribani miaka 10 sasa. Wananchi wa Bugogwa, naombeni mniamini, nawaombeni mkanitume nikawatumikie. Nawaombeni wana Bugogwa mniamini, mniweze kuwakilisha bungeni na nikawasimamie